Watu wa bid'a wameutoa wapi ujasiri wa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mifumo ya dini? Ikawa wameleta bid'a katika itikadi, bid'a tele. Ukiwauliza aina Allah, wataropokwa tu, Allah fi kulli makan, Allah yuko kila mahali bwana. Ndio itikadi ya Mtume hiyo. Mnashindwa na mabinti waliokuwa wakichunga mbuzi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wachungaji wa mbuzi, tena watoto wa kike. Qila liljariya aina Allah, palisema kuambiwa binti yule jaria, yuko wapi Allah? Akaashiria mbinguni. Fa asharat ila samaa, akaashiria katika mbingu kwamba Ar-Rahman fi samaa. Leo namuuliza mzee au kijana aliyekulia katika Uislamu wa bid'a, aina Allah? Atakwambia fi kulli makan. Wamezua katika itikadi, huu ni mfano tu. Wamezua katika ibadat mambo chungu nzima. Wachukua ibada ya swala tu, wanavyoiswali wazushi, kuanzia kwenye adhana, sikwambii adhana, kuanzia kwenye tahara. Tahara zao zina mambo mengi, vitu vya kuchomeka, matamko ya udhu. Pana matamko watu wakitawadha wananuia tu, nia zao ni kutamka, namna ya wanavyotawadha, uogaji wa janaba, namna ya kuoga hedhi, bid'a chungu nzima kwenye tahara. Wakija kwenye adhana, adhana za swala za faradhi, adhana za Ijumaa, sikwambii kwenye swala, kuanzia takbiratul ihram mpaka wanatoa salam, wama ba'da salam, bid'a, kinyume na alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tunapata kazi kubwa ya kuwaelewesha Waislamu kwamba ile ni mifumo ya bid'a na kuwarudisha Waislamu katika sunna. Tunapata upinzani mkubwa sana, kwa sababu watu wameleleka kwa miaka mingi, mtu anaona hiyo ndiyo sawa. Utamwambiaje mtu mzima wa kawaida aliyekulia katika bid'a kwamba nyiradi za pamoja baada ya swala za faradhi ni bid'a, na kwamba adhkari zipo lakini sio hizo na hazifanywi kwa mtindo huo wa pamoja? Adhkari chungu nzima wala hamzileti, na lao mkizileta utabakia baada ya kutoa salamu labda zaidi ya dakika 10 ndio unazimaliza, kama ni msomaji wa sawa sawa. Wala hamzifanyi. Zipo, kuna zingine za kupasha moto mikono wakajifuta, wengine wakaamka baada ya salatul fajri wakaweka duara pale, wakazunguka wakimswalia Mtume, wakirukaruka. Ukiingia katika baadhi ya misikiti ni maajabu, bid'a katika ibadat, swala tu, sikwambii ibadati nyingine, ibada za funga. Mnaona vituko katika Ramadhani, watu wanavonuizwa saumu za Ramadhani. Lazima uje kwa shekhi unuizwe, kama si hivyo hiyo saumu ni arjojo, hiyo imekwenda patupu. Na watu wanaaminishwa hivyo na mengi katika az-zaka, katika al-hajj, katika ibadat, katika miamalat, katika mambo ya maadili. Tumeyapoteza maadili yetu katika mifumo ya da'wa, mifumo ya kulingania watu. Watu wa bid'a wameleta mifumo mingi, hawa masufi na kuna wengine hizbiyin, mahizbi na tawaifi zingine za bid'a, wana mifumo mbalimbali ya kulingania Uislamu. Hawa makhurafi hawa wanaona maulidi ni sehemu ya kulingania Uislamu. Na shekhe mmoja anasema, wewe wajua Waislamu wangapi wamesilimu kupitia maulidi? Umma wa Waislamu wamesilimu kwa haya maulidi haya. Sasa tuyaache mambo haya. Kwa hiyo wanaamini kwamba katika mifumo ya kulingania ni ule mfumo wa maulidi anaofanya, lakini hakuna hoja katika hili.